Warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu mnaonifuatilia darasa hii, darasa zetu za Sharifu Teacher, tunaendelea kujuzana elimu ya X-ray ultrasound kwa kutumia elimu ya mfumo wa namba. Hizi ndio shikeli, eh? Shikeli ni namba. Shikeli ni namba. Namba tukitumia mfumo wa namba katika kumsaidia mtu au kumwangalizia mtu shida zake, basi tutafanikiwa kwa wepesi sana, kwa sababu kila kitu kinakwenda na mahesabu. Kila kitu kinakwenda na mahesabu. Ukiamka asubuhi wewe mpaka jioni, Mungu atakukadiria utapumua mara kadhaa. Hatua zako katika kutembea utatembea mara kadhaa, katika kukaa utakaa mara kadhaa. Yaani ni mahesabu tu. Mfumo wa mwanadamu ni mahesabu. Bila mahesabu mfumo wa mwanadamu hauwezi kwenda kukaa sawa. Hata nyota zako ukitaka kufunguliwa, mtabibu unataka kumpata awe yuko vizuri katika mahesabu, sio kama kina sisi. Umpate mtabibu ambaye alikuwa vizuri katika mahesabu, sio kama kina sisi tunojaribu jaribu. Kwa kutumia mfumo wa mahesabu utabaini na kugundua kile ambacho unachokiendea kukitaka kukifanya, insha Allah, kwa idhini ya Allah utafanikiwa. Kwa nini? Namba ni roho za nini? Za uzima. Namba ni roho za uzima katika kuliendea jambo hili na hili na hili. Namba ni roho za uzima. Kwa nini? Mwanadamu anazaliwa, inaingia mimba yake siku ya kwanza, lakini siku ya 40 mbele mwanadamu huyu anabadilika kuwa tone la damu. Siku 40 tena mbele mwanadamu anabadilika kuwa tone kavu. Kila 40 mwanadamu anabadilika mpaka kutoka katika tumbo la mama yake akiwa salama ndani ya siku 40 40 40. Kwa sababu ukamilifu wa mwanadamu ni mahesabu. Kwa hiyo utapata shida sana kufungua nyota yako. Kila siku utakuwa unafungua nyota tu wewe. Kila siku utakuwa unaoga maji ya kisima tu. Kila siku utakuwa unaoga maji ya mvua. Kila siku utakuwa unaoga maji ya mteremko kwa lengo la kuhitaji nyota yako ipate kung'aa, upendwe, labda upate mume, upate mchumba. Kumbe nyota yako wala haina haja ya kuogeshwa maji wewe. Nyota yako haina haja ya kupelekwa baharini wala kupelekwa nchi kavu. Kilichotakiwa, kama maji yatahitajika, basi jambo la kwanza kabla ya maji hayo kuhitajika, itakiwa ifanyike hesabu. Hesabu ndiyo kila kitu. Sasa elimu hii ni elimu ambayo itakao kukusaidia wewe, kukusaidieni katika kuyajua yale ambayo yaliyokuwa katika vichwa vyenu, katika nyota zenu, kimesimamiwa nini na nini na nini. Na elimu hii ni elimu ya kisayansi, ya kiroho na kibiology. Maradhi ya kibiology yako humu, maradhi ya kiroho yako humu. Pengine mtu labda anaweza akakaa akajiuliza, hivi Sheikh Teacher anasema maradhi ya kibiology yako humu kivipi? Hivi maradhi ya ukimwi yanaonekana kweli hapo? Huyu si muongo huyu. Hivi maradhi ya UTI yanaonekana, huyu si muongo huyu. Hivi maradhi ya kansa yataonekana, huyu si muongo huyu. Hivi maradhi ya TB yanaonekana, huyu si muongo huyu. Wewe ndio utakuwa akili yako imekudanganya kwa hayo unayoyafikiria, kwa sababu hakuna elimu isiyoacha kitu, iliyoacha kitu. Hakuna elimu iliyoacha. Ukisikia elimu ni kitu ambacho kinamuelimisha mtu kutoka katika ujinga fulani, kiza fulani, kuelekea katika mwanga fulani. Sasa unapoambiwa elimu, madhari ilitolewa elimu, basi jua elimu ina mambo mengi sana, ila isipokuwa katika elimu uliopewa Kuna daraja za kufikia katika elimu hiyo. Unaweza kuwa na elimu hii katika utafsiri wake wa kubaini maradhi, ukawa kwako wewe ni mdogo, ukawa na elimu hii lakini ukafikia tu kuangalia uchawi tu katika elimu. Lakini unaweza kuwa na elimu hii elimu ukawa nayo, ukazipanga hizi shikeli, ukasema mimi nataka nimfuate Sharifu Teacher nyumbani kwake nitamkuta. Ukapiga hizi shikeli kwa kutumia mahesabu, basi ukapata jawabu, nikienda nitamkuta ndani ya lisali fulani, ndani ya dakika kadhaa, zisipite dakika hivi, huyu mtu nitamkuta. Lakini huku kufikia ni mpaka Mungu akufikishe. Kwa hiyo unaweza ukasoma tu ukaishia katika kiwango cha kujua antibatil kharija ni uchawi, ukapata kujua senkafu ni kifungo, ukaishia hapo tu. Lakini kuzama ndani ya elimu hii ni mapenzi ya Allah tabarakallahu taala. Kuzama ndani ni mapenzi ya Allah tabarakallahu taala. Sasa elimu hii, ukimwi sijui, maradhi ya mlipuko, maradhi ya baridi yapo humu, chochote kile. Ndio maana nikasema ni kusoma, kama tunavyoona madaktari, mabingwa wanatofautiana daraja, na hii elimu iko hivi hivi. Gharama ya elimu hii itaingia kwako, kwa sababu elimu hii inambaini mchawi akiwa ndani ya familia, nje ya familia, akiwa rafiki yako, akiwa jirani yako. Elimu hii ni elimu ya kumvua mtu maradhi ya kichawi, vile vifungo vya matajiri, vile vifungo vya watu wenye uwezo walifungwa wao wasipate kupiga hatua katika makampuni yao, kwa sababu wenye pesa wanarogana sana, watu wenye uwezo wanafanyana ubaya sana. Kwa sababu gani? Hawataki huyu biashara zake zikue, mimi nataka biashara. Sasa watu wanatumia uchawi kufunga. Kwa kutumia elimu hizi zinaweza kumfungua mtu kutoka katika kifungo kile alichokuwa nacho, akarudi kuwa katika chati yake, staa yake ikapanda, nyota zake zikafunguka. Kwa hiyo kuoga maji ya mvua, maji ya bahari sio solution la kuwa wewe utakuwa katika njia, utakuwa katika nyota yako itakuwa imeng'aa, ili urudi katika chati, ili urudi katika ubora wa nyota yako, uwe muonekano mpya kama ulivyozaliwa. Lazima yatumike mahesabu. Mahesabu. Wewe jina lako nani? Jina lako ni nani? Twalipiga mahesabu, lipigwe mahesabu tupate kujua chati zako za kimaisha kutokamana na buruji yako zimekaa vipi, vipi utafanikiwa, vipi uende shambani ukalime kwa muda gani, upande kwa muda gani, kutokamana na nyota yako. Mahesabu. Usipoenda kimahesabu hutofika. Sasa hizi elimu zina hayo hayo mambo. Sisi tuliopatiwa kidogo tu ndo tunakupenda, lakini kuna watu inshallah Mungu awajalia wanavyo vikubwa zaidi ya sisi. Sisi haraka zetu tu za kufanya tuingie katika mitandao tukae tufundishe mambo haya, lakini wenyewe nazo hizi elimu hawataki kufundisha, wamekaa tu. Ila sisi tusiokuwa nazo ndio hapa twajifanya twajua, lakini hatuna lolote, ila isipokuwa inshallah tufundishane, kwa sababu wote mimi na nyinyi hatujui. Kwa hiyo tusomeshane tu hivyo hivyo, mimi sijui na wewe hujui, basi alimbali mimi kidogo nimejua alfaba, isome hiyo alfaba. Sharifu Teacher jamani. Sasa tumeishia wapi? Tumeishia hapa katika dhamira. Dhamira ikatuambia ni nusrati dakhila, tukasema kwamba dhamira ni jambo dhamira yenyewe tunaiangalia hii ni sheria gani, tukapata kujua ni nusrati dakhila, nusra zenye kuingia kwa huyo aliyekuja mgonjwa anataka msaada, huyo aliyekuja anataka msaada. Katika tafsiri ya dhamira tukianza kuzitafsiri moja moja, kwa maana dhamira sisi kutusha tafsiri Dhamira ndo tunaanza kutafsiri. Swidiku imebeba ukweli tu wa hichi kioo kiseme kweli. Dhamira, samahani kidogo, naomba nirudi nyuma. Swidikun sikuielezea sana, lakini nataka nielezee ile dhamira, afu naona kidogo inanipa shida, maana naenda narudi. Swidikun imesema kweli kuhusiana na bayadha. Swali liko hapo. Unajua mwanadamu ni mtu wa kujiuliza, kwa nini iwe Swidikun ni bayadha? Na kwa nini iingie mji wa 12? Kwa nini Swidiku kwanza iwe bayadha alafu iingie mji wa 12? Hili pia ni swali miongoni mwa swali la kujiuliza. Sasa tunaweza tukaongelea katika elimu ya Swidiku. Kwa nini iwe ni bayadha? Na kwa nini iingie mji wa 12? Kwa nini Swidiku isiwe nyota yoyote hapo? Hiyo iwe bayadha. Why? Eh? Sasa tunasemaje? Swidikun imekuwa bayadha. Kwa nini imekuwa bayadha? Kwa sababu kuwa bayadha, kuwa shikeli ya bayadha sio shida. Ila je, hii shikeli ya bayadha itakuwa iko wapi? Ndani ya kinyota, ndani ya mpangilio wa hizi alfabeti za namba. Kuwa Swidiku ni bayadha sio tatizo. Tatizo je, hii Swidiku iko wapi? Kuwa ukweli wa hichi kioo sio tatizo. Tatizo je, ukweli uko wapi? Huu ukweli unakaa katika mji gani? Huu unakaa mji wa 9, lakini kwa nini umekaa mji wa 12? Kwa sababu hichi kioo kinasema ukweli kuhusiana na huyo aliyekujia ana uadui, ni kweli. Sio, unanielewa? Unanielewa? Yaani hichi kioo hichi kimesema kweli. Kimesema kweli hichi kioo. Kimesema kweli hichi kioo kutokamana na bayadha ipo katika mji wa 12. Maana yake huyo aliyekujia kweli ana uadui, kwa sababu hii ipo katika uadui. Maana yake hiyo takti inaelezea uadui, kwa maana huyu akija akikwambia swala la uadui ni kweli. Nataka comment hapo bwana, nimeelewa mwalimu. Nijue niwafundisha ndugu zangu tuko sambamba. Maana Swidikun imekaa bayadha, kwa maana inasema kweli. Bayadha inasema kweli kuhusiana na uadui. Kwa hiyo huyu akija, huyu akituambia habari za nini? Huyu akija akituambia habari, nataka nijenge nyumba leo, nataka nikanunue shamba leo, habari hizo akija nazo si za kweli. Si tunaelewana? Habari hizo akija nazo si za kweli. Akikwambia huyu aliyekuja kwa wakati huu wa mushtari antibatidakhira wa mchana, akikwambia bwana, mimi nimekuja leo nataka niende, nimepigwa simu na mtu fulani nikachukue mzigo sehemu fulani, ule mzigo una faida kadha kadha. Hayo maneno si ya kweli. Ukweli wa maneno haya, atakayekuja atakwambia nimekuja, kwa nini mambo yangu hayaendi? Kwa nini nina uadui? Ni kweli. Haya atakayekuzungumzia akianza bwana mambo ya uadui, kaka, nimekuja bwana, ujaji wangu bwana, mume wangu kanipiga. Ni kweli. Nimekuja kaka, nimeachwa. Ni kweli. Nimekuja kaka, nimesingiziwa kitu fulani. Ni kweli. Nimekuja kaka, ofisini kwangu kumefungwa, hakufanyi kazi. Ni kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu Swidikun ni kamari, imesema kweli kuhusiana na uadui. Maana yake ni kweli huyu kafanyiwa uadui. Sasa basi, kama kafanyiwa uadui, sasa uadui huu unatokamana na nini? Adui wake atakuwa ni mwanamke huyu. Tukihukumu katika njia ya uchawi, inasema kweli kuhusiana na uadui, inasema kweli maisha yake haya, yani haya yaliyokuwepo humu, ni ya kweli, yanahusiana na masuala ya uadui wa mwanamke huyu. Hii ni mina al-is. Inasema kweli kuhusiana na uadui wa mwanamke huyu. Inasema kweli kuhusiana na uadui wa mwanamke. Maana yake huyu adui wake ni mtoto wa kike. Adui wake ni nani huyo? Adui wake mtoto wa kike. Tutabidi tupate mstari wa chini. Sitouelezea leo wala kesho. Kwa nini? Kwa sababu vitabu vyetu vipo. Utakuja kuchukua vitabu. Mimi nataka nikupe mlolongo wa hii takti ipate kukamilika. Lakini nasema kweli kuhusiana na adui wa kike ndio anamfanyia uadui huyu mwanamke aliyekuja kwa wakati huo. Na huyu akija huyu mwanamke huyu saa hii ikiingia saa hii atakayekuja huyo antibiotic dakhila, asilimia nyingi atakayekuja nyumbani kwako atakuwa ni mwanamke. Asilimia nyingi atakayekuja huyu atakuwa ni nani jamani? Ni mwanamke. Na huyu mwanamke huyu nyumbani kwake anapokaa, karibu na nyumbani kwake kuna asili ya bonde au kuna kisima cha maji cha asili, iwe cha ringi kile au bonde au kijiziwa au mto au sehemu yenye maji, ni bahari, yani kama kuna bwawa, ina maana huyu anakaa karibu na hiyo sehemu. Kwa hiyo imesema kweli kuhusiana na haya ya mwanamke. Mwanamke huyu ndiye alimfanyia uadui, ni kweli. Tunaelewana si jamani? Lakini pia uadui, imesema kweli kuhusiana na uadui. Sasa kama ni kweli imesema kweli kuhusiana na uadui, maana yake anataka msaada, dhamira yake anahitaji msaada, mtu huyu asaidiwe. Mtu huyu anahitaji msaada apate kusaidiwa. Msaada huu hapa, anataka msaada, anataka kusaidiwa. Msaada ni huu, anataka msaada, anatakiwa kusaidiwa. Kwa sababu gani ni msaada anataka kusaidiwa? Kwa sababu hii ni nusra dakhila, ni nusra yenye kuingia. Kwa maana yake anataka msaada uingie katika maisha yake ili uadui upate kuondoka. Kwa maana anataka msaada asaidiwe ili uadui upate kuondoka. Na kweli ukichukua msaada nusra dakhila 2211, yani maana yake 2221, ndio maana kwa hizi ni namba 2221 ambaye ndio nyota ya msaada, na huyu adui ni 2212. Hizo sheri hazipatani. Sheri hizi huwa hazipatani kwa tabia ya sheri hizi hazipatani. Hazipatani, zinaachana kwa sababu huyu na huyu na huyu ukizalisha hapo unapata 2 2 2 1. Kwa maana yake hizi sheri hazielewani. Hiki cha mwisho huwa kinamfukuza huyu na huyu huwa anamfukuza huyu, kwa maana huwa hazielewani, inatokea zohari. Kwa hiyo kumbe huyu aliyetujia anataka msaada kwa kupitia Zuhura ili maji apate kumfukuza huyu bwana nani? Bwana yao. Hiyo hukumu ya kwanza. Tunaelewana si vizuri jamani? Kwa hiyo anataka msaada nusrati dakhila, anataka msaada uingie. Lakini baada ya msaada kuna tatizo hili, anasumbuliwa sasa. Hapa ndo maradhi, tunataka tuhukumu maradhi, tunataka tuhukumu tatizo lake. Ana adui wa kike, ana adui wa kike, lakini pia anataka msaada, ila pia ana kikwazo. Au ndo hapo sasa unapoambiwa na waganga una kifungo, hapo unapoambiwa na Sharifu Teacher una kifungo.
Kifungo kinatofautiana daraja. Unapoambiwa na kifungo kikubwa, lazima uulize kifungo kikubwa hichi kina daraja ngapi? Na kifungo kikubwa una kifungo kidogo. Kuna kifungo kikubwa na kifungo kidogo. Sasa watu huwa wananakutu kusema una kifungo kikubwa wewe. Una kifungo kikubwa wewe, pengine huyo kumbe ana kifungo cha minallah. Minallah atakiwa tu afanye rudi kwenye ibada, afanye kazi ya kumswalia sana Mungu. Kusujudu sana, kufanya mazoezi ya kuswali sana, kifungo chake kitaondoka. Lakini unapoambiwa una kifungo kikubwa cha uchawi, ni kifungo cha antibatil kharija. Antibatil kharija hii antibatil kharija ina daraja 30. Hii tariki 1 1 1 ina daraja 35. Kwa hiyo hizi ndio shedi zinazoongoza. Kwa nini? Zinazoongoza kwa ukubwa wa kifungo na qabdatul kharija 1 2 1 2, hizi zote zina daraja 30. Hii peke yake ina daraja 35. Hii twariki ina daraja 35, ina ukubwa. Ukiikuta hii twariki mahala popote, ujue ina maana kubwa sana. Na ukikuta hii antibatil kharija, hizi shikeli ya antibatil kharija na qabdatul kharija, hizi popote utakapozikuta katika kioo, hukumu yake ni uchawi. Qabdatul kharija, kameramana na kuonyesheni, na antibatil kharija na qabdatul kharija, kokote utakapozikuta katika kioo, hukumu yake ni uchawi. Hii ukikuta hukumu yake ni uchawi, ni uchawi. Kwanza hii qabdatul kharija kazi yake kunyakua, kunyakua kwa lazima. Kama ni maradhi yananyakuliwa kwa lazima, kama ni roho na kama ni afya zinatolewa kwa lazima, kama ni pesa zinatolewa katika ofisi yako, unafanya kazi lakini unakuta riski na kazi uliyoifanya ni tofauti. Wateja wamekuja wengi, lakini unakuja kufunga mahesabu unajikuta umepata shilingi 50,000 baada ya kupata 150,000. Dakika. Kwa hiyo na hii antibatil kharija inatumika kwenye uchawi, kazi yake kufunga kifungo cha nje. Kifungo cha nje, antibatil kharija ni kifungo cha nje, kinazuia msaada, kinazuia kheri. Unaenda kwa mganga, unaenda kwa ustadhi, unafanywa dua kwenye mwili wako, lakini haufiki ndani ya roho. Dua haifiki ndani ya nyota, dua haifiki ndani ya kawakibu yako. Kwa nini? Nje ya mwili wako una antibatil kharija, una kifungo cha nje, dua inaishi hapa hapa. Ndipo pale unapowakuta watu wanamaliza watuba watabibu. Sasa ukikuta antibatil kharija na kabudhatil kharija ndani ya kioo, ujue huyu ana uchawi mkubwa sana, kwa sababu daraja zote zile 30 30 zipo. Ina shida kumsaidia. Mnatakiwa mfanye kazi ya kumsaidia, sio siku moja siku mbili. Mumfanyie mtu kazi ndani ya siku 40 kwa niaba ya kumfanyia dua kila siku kwa muda fulani na saa fulani, saa ambayo ina uwezo wa kwenda kuondoa vifungo vya antibatil kharija na kabudhatil kharija. Sasa ndugu zangu, dakika zimekwenda, na kama dakika zimekwenda, tumefikia malengo ya dakika zetu. Tumeishia katika maradhi, tumeishia katika maradhi. Maradhi, tatizo mani, ukituta tatuta la mtu ni antibatil kharija. Tunataka tuielezee sasa ana maradhi gani, kwa sababu nyie mnajua kwamba hizi elimu zina hukumu chawi. Hizi elimu hazihukumu chawi tu. Tutaelezea hapa ili tatizo ni tatizo la nini. Lipo na njia mbili, ima uchawi ima si uchawi. Tutaelezea hapa huyu bwana anasumbuliwa na kitu gani. Tuchukue haya faida tulizopitia nazo hapa, Tuje somo linalofuata inshallah biidhnillahi taala, tupate faida nyingine ya kujua tatizo na tumalizie na jawabu. Mimi ndugu yako Sharifu Teacher, ninakumbusha tena, vipo vitabu vya maajabu ya Shikeli inshallah biidhnillahi taala karim, maajabu ya Shikeli, na namba zangu za simu 07 42 23 45 54, 07 42 23 44 45 52, 07 42 23 45 52. Hii ni namba ya Sharifu Teacher, mimi hapa. Vitabu vyangu vipo vya Shikeli vinauzwa shilingi 30,000, vitakujuza Shikeli hii ukiandika kwa muda huu na saa hii utakwenda kuondoa tatizo gani la uchawi au la kibayoni. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.